Tumeshasema kwamba kabila la mabosi wetu ukipewa hata 3,000 inaandikwa, ukipewa 4,000 inaandikwa. Kwa hiyo siku wanakuja kujikuta umefanya kazi kubwa, lakini maisha yako pale pale kwa sababu ya aina ya ulipaji wao wanaotulipa. Sisi inatuumiza washikaji, umeelewa bana? Sasa hivi tunaamua kufunguka kwenye media kwa sababu tushakaa sana wenyewe kwenye vikao vyetu, lakini mambo hayabadiliki, na si wengine mambo ya kumchukua mtu kumpeleka mahakamani hatuwezi. Bora Watanzania wajue kwamba sisi tunafanya hizi kazi katika mazingira magumu sana, tunachekesha tu katika mazingira magumu sana kwa sababu tunapenda, yani tunafanya hizi kazi kwa sababu tunapenda. Lakini Watanzania msitulaumu mkitukuta huko kwenye madaladala. Mimi nishaye kushushwa kwenye daladala, unajua nimepata daladala, abiria sema sinema zote mwanangu, unapanda daladala unashindwa kukodisha hata bajaji. Nitakodishaje bajaji? Nimefuata hela yangu na dai milioni, nimepewa shilingi 4,000 au shilingi 10,000. Na kaa Tabata, nitoke Kariakoo nikilipia 10,000 bajaji mpaka Tabata, nafika nyumbani sina hata 100, na mke na mtoto. Tunaishi katika mazingira magumu sana.
Umefunguka mengi, lakini ukiambiwa ambayo yale bado hujafunguka, pengine ni kuacha sasa uongee mambo gani ambayo yako mnadukuduku sana, waongee.